Mr. Vipi?
Safi, mambo kwema, karibu.
Safi kwema? Leti habari.
Sisi safi, tunashukuru.
Wakala mkuu.
Ndio. Hatari sana miss.
Bwana, kumekucha. Tunaendelea na elimu yetu au somo linalohusiana na mabati yetu ya Msauzi. Maana tulikuwa tumezoea meupe huko miaka ya nyuma, lakini sasa hivi tunaenda kidigitali zaidi.
Ni kweli kabisa.
Ya, lakini udigitali hauwezi kwenda bila elimu kidogo.
Kabisa.
Yes, leo bwana nina maswali kama mawili matatu.
Ndio.
Wateja wengi wanakuwa hawaelewi bati ya mgongo mdogo ina mapana gani na ina viwango gani kwa maana ya zile geji, lakini na thamani yake pia. Sasa nimeona hili tulizungumze kwamba mgongo mdogo na mpana tutazungumza hapo baadaye, lakini tuzungumze kwa sasa hivi kuhusu mgongo mdogo.
Aha, swali zuri. Mabati ya mgongo mdogo nadhani ndio mabati ambayo yametulea wa Tanzania au wa Afrika wengi tumelelewa kwenye mabati ya mgongo mdogo.
Ukisema mabati ya mgongo mdogo ndio yaliyotolea, unamaanisha yale meupe ya zamani?
Yote kwa ujumla, yani zamani kabla ya kuwa na viwanda vya hivi mabati ya kisauzi au msauzi, tulikuwa tunatengeneza bati za mgongo mdogo. Watu wote kama unaona hata nyumba nyingi za zamani ni nyumba ambazo zilipigiwa bati za mgongo mdogo, bati nyeupe wakawa wanapaka rangi kwa juu.
Nyeupe.
Kwa hiyo ni bati ambazo ziliweza kudumu na zilipendwa kwa muda mrefu sana.
Okay, sawa.
Tuwape sifa watu ambao watangulizi wa hivi viwanda ambao walikuwa tangu awali huko. Big up sana, tuna na mpaka leo ubora wa bati ya mgongo mdogo uko vizuri, na kama unavyoona kwamba bado hadi viwanda vyetu mpaka leo tunaleta bati za watu wanapenda bati ya mgongo mdogo hata ikiwa ya rangi. Tofauti tu inakuwa zamani ilikuwa zile nyeupe, sasa hivi ziko bati za mgongo mdogo za rangi na zina faida kubwa.
Okay,
Moja ya faida ambayo inatokana na bati ya mgongo mdogo, zile mold zake zenyewe zimeshikana shikana, yani ile mikunjo yake iko karibu karibu.
Nilitaka utumie lugha hiyo ya Kiswahili ili Watanzania waweze kukuelewa.
Ehe, ile mikunjo inavyokuwa karibu karibu ndio ugumu, yani ile sustain ya bati ya mgongo mdogo huwezi kufananisha na bati nyingine yoyote.
Ama unaweza ukatumia tumigongo tudogo dogo tumekaribiana.
Kule kukaribiana sasa ambapo kwa mgongo mdogo ule ndio ugumu wa hiyo bati unapokuwepo.
Okay.
Leo hii hujawahi kusikia bati ya mgongo mdogo mtu kaikanyaga ikabonyea. Haiwezi kubonyea kwa sababu ya hiyo migongo yake ni mingi. Na kitu kingine ambacho ni cha ziada cha kuongezea kwenye bati ya mgongo mdogo, mfano sasa hivi bati ya mgongo mpana ukileta kwenye mgongo mdogo, ile bati inaongezeka upana. Mfano bati yenye upana wa 81 ukileta ukaipinda kwenye mgongo mdogo itatoka 86. Bati yenye upana wa 87 ukileta kwenye mgongo mdogo,
Ukisema ukitoa kwenye mgongo mdogo kuileta kwenye mgongo mpana, ukiipinda hapo unahitaji ufafanuzi vizuri, yaani kwamba kunakuwa na ni mashine ni hiyo hiyo au mashine ni tofauti?
ukitoa kwenye mgongo mpana maana yani mfano shiti no, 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 no. Kwa sasa hivi bati tunavoleta tunaleta in term of coil. Coil zinakuja kama sheet zile ambazo sasa wewe unaamua uiweke kulingana na mteja anataka bati ya aina gani. Na ndio hapa hapa tunakwenda kwenye uthamani kama unaosema uthamani ukoje? Uthamani vile vile unatofautiana kulingana na hiyo. Mfano tukiwa tukizungumzia bati labda mfano ya Vesa itakula sana material na bei yake itakuwa juu, lakini hii ya mgongo mdogo na mgongo mpana hazitofautiani bei kwa sababu tu material ni yale yale, lakini utakuta mteja
Okay, ngoja, unamaanisha kwamba bati ya mgongo mdogo na mgongo mkubwa havitofautiani bei? Kivipi hapo?
havitofautiani kabisa.
Maana wanaamini kwamba mgongo mdogo inatakiwa iwe na thamani ndogo na mgongo mkubwa inatakiwa iwe na thamani kubwa. Sasa ukizungumza hapo tutaelewana?
Tukizungumzia hizi bati zetu za rangi zinakuja kwenye plain sheet, yani kwenye material ambayo inafanana, ambayo ni material ya plain, yani ile roller.
Tutaelewaje hapo?
Sasa ile roller inawekwa tu kwenye mashine ambayo wewe unahitaji mteja. Mfano wewe mteja umekuja unasema nataka bati ya mgongo mpana, tunachukua ile ile sheet tunaiweka kwenye mashine ya kutoa mgongo mpana.
Unaposema hiyo shiti inakuwa na rangi ama ni shiti nyeupe?
Sasa hivi shiti nyingi kwenye hizi tasnia yetu tunaongelea shiti za rangi, japo zipo aluminium sheets ambazo Zipo, lakini si mara chache sana. Watu hawapendi sana shiti nyeupe, watu wanapenda sana shiti zenye rangi. Kwa hiyo bei zinafanana kulingana na nimekuambia kwamba shiti ile ile yenye rangi mtu akiamua kuiweka kwenye mgongo mpana ni hiyo hiyo, mtu akiamua kuiweka kwenye mgongo mdogo ni hiyo, na ndio maana unakuta the price inakuja kuwa sawa tu, kasoro yake labda ni mapana, labda mtu atakwambia 81 upana huu mdogo, ule upana wa ile shiti bei itashuka chini, lakini upana ukiwa mkubwa, lakini hiyo hiyo
Okay, labda ili Watanzania na wateja kwa ujumla wakuelewe, bati ya mgongo mpana ya mgongo mdogo inakuwa na tumigongo tungapi, tumigongo tungapi, na yenye mgongo na yenye mpana mdogo inakuwa na tumigongo tule tungapi, ili aelewe kwamba nikinunua
yenye upana mdogo inakuwa na vimgongo 11, ambayo hiyo kwa sasa hivi watu hawaipendi kwenye soko, na yenye nyingi inakuwa na 12.
11, 12,
Hizo ndio size ambazo zinapatikana
ambayo 12 inakuwa ni sentimita ngapi?
90.
Okay.
Hii nyingine inakuwa na 86.
Kwa hiyo unawashauri wateja kwamba kama wanachukua basi wachukue hii ya
Sasa hivi unakuta hata mtu anayechukua bati ya mgongo mpana bado anaweza akakwambia anataka bati ya mgongo mdogo kwa sababu ya kutengeneza kofia
okay. Kumbe hii bati ina faida nyingi zaidi.
sana, kwa sababu
Unaweza ukaeleza faida zake nyingi, labda hata kwenye upauaji inakaaje,
kwenye upauaji ni bati ambayo inachukua kila muundo, inachukua kila style. Bati ya mgongo mdogo unaweza ukaiweka kwenye kila jengo.
na kila jengo unaweza ukaipiga.
Sema kikawaida tumeichukua hii bati ya mgongo mdogo kama ni bati ya zamani, old fashion, lakini ni bati ambayo kama nilivyokuambia durability yake ni kubwa zaidi na inatengenezwa na ile migongo yake kuwa mingi
Sawa sawa. Kwa hivyo ni bati ambayo ipo vizuri na Watanzania wanaweza wakaiezeka kwamba sasa kwa sasa, kwa zamani ilikuwa ni nyeupe, lakini kwa sasa imekuja kwa muundo wa bati ya rangi.
wa rangi
Kwa hiyo inafaa kwa paa lolote la kuinuka sana, dogo,
inafaa kwa paa lolote na ni bati ambayo ina ubora mkubwa na inatumika sana, ndio maana mpaka leo ipo.
na huwa inakatwa kwa futi ngapi?
Mara nyingi watu ambao wanapendelea hii bati ya mgongo mdogo waga wanakata kwa futi 10, lakini hiki kitu cha kukata bati kwa futi 10 au kunini itategemea tu na matakwa ya mteja, na hii ni somo ambalo nadhani previously huko tulikuwa tunalijadili nyuma, nadhani na tutalijadili tena, tutaendelea kulijadili. Lakini hata vile vile bati ya mgongo mdogo una uwezo ukaikata kwa mita, kwa vipimo unavyovitaka wewe,
Ah, kumbe ya mgongo mdogo inakatwa kwa mita.
namna yoyote unayotaka wewe bati itakatwa. Hata kwa vipimo unaweza ukakata bati ya mgongo mdogo.
Okay.
Ndio maana nakwambia advantage ni nyingi, sema tu ni namna tu wateja wa bati ya mgongo mdogo wa geology walioijenga ni kwamba lazima iwe futi 10.
Na lazima iwe na price ndogo.
Na sasa hiyo ni swala jingine, price inaweza ikawa ni the same kabisa na hiyo bati ya mgongo mpana.
Sawa sawa. Okay, ndugu Mtanzania, tumeweza kupata ufafanuzi kutoka kwa mtaalamu hapa kwamba kumbe thamani ya bati ya mgongo mdogo ni hiyo hiyo ambayo utaikuta kwenye thamani ya mgongo mkubwa, isipokuwa ni labda zile geji ndio kidogo zinatofautisha bei, lakini anabainisha kwamba ubora wa bati ya mgongo mdogo na mkubwa ni ule ule. Ina maana tunaweza tukatumia njia nyingine kwamba ni urembo, kwamba ni mtu anapenda dogo dogo, anapenda miguu mipana, si ndio?
Kweli kabisa, kweli kabisa, uko sahihi.
Okay, sawa. Sasa swali langu la pili, upana wa bati umekuwa unaleta shida sana kwa wateja ambao wanataka bati za migongo mipana. Tunazungumzia IT5 na IT4. Sasa wanahitaji kulielewa hili kwamba kuna faida gani ukichukua bati ya mgongo mpana, utueleze kwamba yenyewe inakuwa na upana gani na hii ya mgongo mdogo inakuwa na upana gani, alafu mteja aelewe kwamba anapokimbilia kwenye mgongo mpana kuna faida gani na anapokimbilia kwenye upana mdogo kuna faida gani.
Asante, swali zuri sana. Bati ya mgongo mpana au tukiwa tunamaanisha IT5, IT4, si ndivyo?
Ndio.
Ndio bati ambayo imekuja kwenye mapinduzi ya mabati.
Okay, naomba urekebishe hapo, si mtu yoyote anaweza kujua IT5, IT4. Yaani IT5 ni nini?
IT5 tunaongelea zile migongo ya bati lenyewe. Bati lenye 85 maanake lina migongo mitano.
Yes, hicho ndio kitu ambacho nataka kufahamu hapo. Ina migongo mitano, sawa.
Mitano. Na bati ya 84 inakuwa na migongo minne.
Migongo minne, si ndio?
Na hizi moldi zinawekwa kulingana na show ya mteja kulingana na namna ambavyo yeye anapenda, lakini vile vile hizi moldi zina determine mapana. Mara nyingi 84 zinakuwa ni ndogo kidogo kuliko IT5. Yaani unaweza kukuta mostly viwanda vyetu 84 inacheza kwenye 81 kushuka chini,
81 kushuka chini.
77, yani inacheza huko. Lakini sina maana kwamba hakuna bati ya 85 yenye upana wa 77 au hapana, sina msinikoti hivyo, ila tu mara zote bati ya 84 inakuwa nyembamba kidogo kukompea na bati ya 85.
Okay. Sasa mteja, okay, hii price bei zake hii ya 84 na 85 hii ikoje? Yaani kunakuwa kuna utofauti gani mteja akikimbilia huku faida gani ataipata, na akienda kule kuna faida gani atazipata?
Hapa kuna somo kubwa sana Watanzania wanatakiwa walijue kwamba watu wengi tunakuja viwandani tukiwa tunajua kwamba bati ni bei kadhaa bila kujua bati inapangwa bei kulingana na upana. Bei ya bati inakwenda juu kulingana na ule upana wa bati, na bei ya bati inashuka chini kulingana na upana wa bati husika. Kama bati lina chini ya sentimita 80, bei yake obvious itakuwa iko chini. Kama bati lina juu ya sentimita 80, bei yake lazima itakuwa iko juu. Na kitu kingine kinacho determine bei vile vile ni thickness, ni ule ulaini wa bati.
Oh, okay.
Kadri bati litakavyokuwa laini ndio linaweza likawa na bei ndogo. Kadri bati linavyozidi kuwa gumu linakuwa na bei kubwa. Lakini kingine kwenye hizi bati za rangi tuna zaidi ya huo ulaini na ugumu. Kwenye bati kama bati ambazo zinakuja kwenye coil za rangi, mfumo ambao wa bati za kisasa ambazo ndio tunaita bati za kisasa, zina materials ambazo yako content ndani. Yale material ndio yanajenga ule ubora wa hilo bati lenyewe. Na material ambayo yanawekwa kwenye hiyo bati, ukiondoa chuma, kuna material ambayo inaitwa aluminium na kuna material ya zinc.
Okay. Haya yanaweka ulinzi gani katika hilo bati?
Haya, aluminium inasaidia sana kwenye habari ya kutu. Ukichukua iron ukichanganya na aluminium, siku zote itachelewa kupata kutu, kwa sababu aluminium haipati kutu kabisa.
Haipati kutu, si ndio?
Kitu kikiwa na, yani aluminium ikiwa pure yenyewe, manake ni kitu kingekuwa hakisingekuwa na kutu kabisa. Lakini sasa aluminium iron inapowekwa pale, manake ni kuleta ile ugumu wa ile bati yenyewe.
Okay, sasa ikiwa IT4 inakuwa na price ndogo na ndio Watanzania wanapenda kuikimbilia, mfano sasa unawashauri nini kwamba nini wanakikwepa hapo, yaani wajue wanakwepa nini na wasipokwepa kuna faida gani watazipata kwenye IT5?
Mfano iko hivi, kuna siku moja nilikutana na mteja mmoja alikuwa anataka bati ya geji 28, lakini yeye akawa anapendekeza apate bati kwa bei rahisi, na huko alipotoka ameambiwa aje kuchukua bati yenye upana wa 87.
Ameshaelekezwa na fundi wake.
Ameshaelekezwa na fundi hivyo, na akili yake inamwambia 87, lakini bajeti yake niliona kidogo ndogo.
Ndio changamoto ambayo nataka uizungumzie ili waweze kuelewa.
Ehe, bajeti yake niliona kidogo ndogo. Sasa kwa sababu hizi bati zenye upana mkubwa mara nyingi zinakuwa na geji 28, nikamshauri badala ya kuchukua upana wa 87 chukua upana wa 98. Upana wa 98 ambayo upana wa 98 ni kama mita 1 kasoro pointi 2, yani inatofauti kidogo tu.
Wa 98
Sasa nilivyompa bei ya upana wa 98 akaona mbona bei kubwa zaidi kuliko hii ya 87.
kuliko ya 87.
Sasa iweje unaniambia hapa napunguza gharama? Nikamwambia Wacha nikwambie kitu kimoja. Kadri utakavyochukua bati pana, maanake idadi ya bati zako inapungua.
Ndio, inapungua. Sawa sawa,
Kwa hiyo kama utapunguza idadi ya bati, maanake itakusaidia wewe kusave kidogo. Kwa hiyo tulivyopiga cost ya ile bati ya 98 na tukipiga cost ya idadi ya bati ya upana 87 zingeingia ngapi, tukaja kugundua huku kwenye 98 japo bei kubwa, lakini tumepunguza bati nyingi ambazo zingekuwa fixed kulingana na ule upana wa nyumba yake.
gharama zako. Na kwa nini bati yenye upana mkubwa unasema yenyewe inatengenezwa geji 28? Kwa nini?
Kwa sababu bati ikiwa na upana mkubwa alafu ukiweka ikawa laini, maana yake ule ubora wa ile bati unakuwa mdogo. Unajua kitu kikiwa laini alafu kikawa kipana, obvious ukikigusa katikati pale kita play, kitakuwa kina bend, hakiwezi kuwa sustain kwamba kama ni kitu kakiweka kigumu. Kwa hiyo tunaweka, tunashauri na viwanda vingi hiyo protocol zinafuata kulingana na nchi yetu.
Okay.
TBS nayo kuna kanuni na sheria ambazo zimeweka kwamba bati ikiwa na upana huu inatakiwa iwe na thickness yake au ugumu uwe namna hii.
Kwa hivyo kumbe mnakuwa na kazi kubwa sana ya kuelekeza wateja, maana kuna mwingine ni jirani yake amepiga, sasa alivyoona tu nataka hii hii, anakuja anasema nataka hii hii. Kumbe kuna elimu kidogo ambayo inatakiwa Watanzania waelekezwe kwamba mapana makubwa hayapatikani kwa geji 30.
Ni kweli kabisa, na ndipo hapo watu wanapoona kwamba bora nichukue bati yenye upana huu mdogo, lakini anashindwa kujua kwamba upana nyingi, mapana madogo kwanza yanakuwa na geji ndogo vile vile.
Okay.
Upana unaona bati ya upana wa 81 ya 87 unakuta bei yake kwenye geji 30 ni chini kabisa, lakini ikiwa na geji 28 lazima ipande juu.
Iwe juu sana.
Sasa mbona hii ilikuwa imeuzwa hivi? Hii ni kwa sababu ya ile thickness, ile geji yake ndio inaweka value, prices inaenda kulingana na hivyo vitu. Watanzania wanapaswa kujua kwamba bei za bati zinasababisha kuwa kubwa au kuwa ndogo. Kitu kinachosababisha kuwa hivyo ni upana wa bati lenyewe na ugumu wa bati. Iko kitu cha kuzingatia sana.
Yaani kwa hiyo Watanzania hapa nafikiri wanaweza kuwa wamekuelewa kwamba kumbe unapokuwa na unachukua bati lenye upana mkubwa na bei yake kidogo inakuwa ni kubwa, kwa sababu hakupatikani geji ndogo, kwa maana ya geji 30, ina maana inakuwa ni geji 28.
Na nane, ndiyo kabisa,
Na amefafanua kwamba unapokimbilia kwenye bati yenye upana mdogo kwa kukwepa gharama ya ile, kumbe bado ni vile vile kwamba ndogo zitakuwa ni nyingi. Nilivyomuelewa mimi,
kwenye geji zinazofanana, kwenye geji 28 kwa 28
ndogo zitakuwa ni nyingi, lakini ukichukua kubwa zitakuwa ni chache, kwa gharama inaweza ikapungua kidogo unapochukua bati kubwa.
ikapungua.
Okay, sawa. Lakini uwezekaji wa IT4 na IT5 zote zinafaa kama mteja anataka, hataki bati za kuungaunga, zote zinafaa na mnakata zote kwa mita ambazo mteja anazo au mnafanyaje?
Actually hizi bati ndio bati za kwanza kukatwa kwa mita katika tasnia ya mabati. Mwanzoni nadhani tulikuwa tumeongea hapa, ilikuwa bati zikikatwa kwa mita tatu tatu. Walivyokuja kwenye hii mfumo wa kuweka bati za upana, bati za migongo mipana, ndio wakaleta kwamba tuna uwezo kukatia bati kulingana na vipimo vya nyumba yako. Hii kitu ilivyokuja hasa ililenga hizi bati za migongo mipana. Kwa hiyo hizi bati za migongo mipana kwa vyovyote unaweza kukubalika, inakubalika kukata kwa mita tatu tatu na inakubalika vile vile kukata kwa mita kulingana na paa lako.
Okay. Hapo nafikiri nimekupata vizuri, hata Watanzania wamekuelewa vizuri sana. Lakini tunapozungumza bati za migongo mipana kwa mapana tofauti, maana imeeleweka kwamba ni bei ndo zinazotofautisha, na kinachotofautisha bei maana ni mapana ya bati.
Ya bati lenyewe.
Sawa sawa, mimi nafikiri nimekuelewa vizuri na watazamaji wamekusikiliza vizuri. Tutaendelea na somo lingine, kwa sababu nilichokiona mimi ni kwamba wigo wa mabati ya rangi unaonekana ni mkubwa sana. Kwa hivyo kuna elimu kubwa sana ambayo inatakiwa kutolewa.
Watu wajue, watu wajue.
Labda nyongeza kwenye wigo huu wa elimu, wateja wanapotaka kuezeka bati, nini sana vya kuvizingatia kabla ya kufika viwandani?
Moja ya vitu ambavyo ni muhimu vya kuzingatia ili ufike kiwandani kununua bati, kwanza Unatakiwa ujue nyumba yako iko maeneo gani. Hii watu wengi hawazingatii, lakini nyumba yako ikiwa maeneo ya bichi, vile vile unatakiwa upate bati ambayo
Kitu muhimu sana nafikiri, geukia kamera uweze kuelekeza vizuri.
Ndugu wa Tanzania,
Ni kitu kizuri sana hicho.
kitu cha kwanza cha kuzingatia kwenye ununuaji wa bati la paa yako, kwanza unatakiwa uzingatie nyumba yako iko maeneo gani. Hiki ni kitu kimuhimu sana. Watu wote wanaokaa karibu beach plot, yani karibu na bahari, wanatakiwa wapate bati yenye geji ndogo. Nikiwa namaanisha geji ndogo, maanake kuanzia geji 28, 26 humo. Na watu ambao wanakaa mbali na bahari ndio wanapaswa kuweka geji kubwa, geji 30 huko. Lakini
Kwa nini? Kwa nini anayekaa karibu na bahari aweke geji ndogo?
anayekaa karibu na bahari, ile atmospheric ya bahari, karibu na bahari, chumvi inakuwa ni nyingi sana.
Oh, okay.
Kwa hiyo upate uimara wa bati lako, unatakiwa upate bati gumu ambalo linaweza kuhimili ile hali ya hewa ya chumvi ya eneo husika. Bila hivyo utakuwa tena unatakiwa upate bati bora, sio gumu tu, bati bora ambalo ukiliweka pale kwenye nyumba yako uweze kukaa muda mrefu pasipokuwa na wasiwasi na bati lako liko juu.
Je, masuala ya rangi hayaambatani na hizo sehemu au ni geji tu?
Maswala ya rangi hayaambatani na sehemu. Swala kubwa linalotakikana ni uimara wa bati. Rangi ni wewe mwenyewe, preference yako wewe kama mnunuaji wa bati au wewe kama mteja, kitu rangi gani inakuwa favored kwako. Lakini kitu cha kuzingatia cha kwanza ni geji.
Geji.
Geji gani nataka. Kitu cha pili ni kuzingatia nao ni upana. Upana wa bati unatofautisha bei ya bati lenyewe.
Lakini unakuta mnabishana sasa, nakwambia mbona mimi nimeambiwa bei hii, wewe mbona unaniambia hivi?
Ndio hiyo sasa nakwambia, mtu anakwambia bei hii bati, unatakiwa umuulize hiyo bati ina upana gani, hiyo bati ni ya geji gani? Lakini watu general na generalize, siku hizi bati bei kadhaa, bati sio bei kadhaa, bati bei kulingana na
Lakini ninachokiona tasnia hii inahitaji uvumilivu wa kutoa elimu, kwa sababu kwa nini?
watu hawana hiyo elimu.
Unajua kwa nini nimesema hivi? Umesema mwenyewe awali kwenye bati mdogo kwamba tulizoea huko. Sidhani kama huko walikuwa wanajua masuala ya upana sijui nini na nini na nini.
Kulikuwa hakuna hiyo, kulikuwa hakuna
Kwa hiyo sasa unapokuja kuambia hivyo naona kama mbona kama tunapigwa hapa, mbona hatuelewi.
Ni kweli, ni kweli, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa, ni kweli kabisa.
Unahitaji elimu nzuri ya kuweza kuwaelewesha Watanzania waweze kujua.
Na hii ndio maana tuko hapa kwa ajili ya Watanzania. Sisi tuko kuwapa elimu watu wajue watu, na moja ya vitu ambavyo siku hizi Watanzania wanapenda kujifunza, na sisi tuko tayari kufundisha watu ili walijue bati, ili wajue wanachokihitaji.
Sawa sawa, ndio.
Sio wewe unaenda tu mtu anakudanganya huko kuna bati shilingi elfu ngapi, unakuja kwa ile hiyo bati ina ubora gani?
Unadumbuka.
Sio bati siku mbili.
Lakini pia
Kadri unavyonunua bati kwa bei ndogo ndivyo hivyo hivyo ubora wa bati yako unavyokuwa ni mdogo. Lakini
pia wakala mkuu, kuna jambo moja hapa nikueleze, wafafanulie. Huku kwenye mitandao kumeibuka vijana wengi sana. Sasa hawa vijana unakuta ameweka picha ya bati ya kampuni fulani, siwezi kuitaja. Sasa anakuwa ameweka bei pale shilingi si 10 na ngapi, 15, kumi na ngapi. Sasa yule mteja anaenda kwenye kampuni zenu, mimi nimeona hivi, labda kuna elimu gani ya kujua kwamba huyu aliyoposti hii bati ni nani na vitu gani labda muulize yule, ili kuweza yule mteja awe salama, kwa sababu hili nalo limekuwa linachanganya sana wateja.
Wateja wengi wanalalamika sana kwamba fundi anaweza akakwambia nataka bati ya upana wa 90, anaenda kule anaenda kuambiwa bati sijui shilingi elfu kadhaa ndogo, lakini anapewa bati yenye upana wa 77, 72, 75. Kwa hiyo anabidi apaulie bati zile, alafu anaongeza bati zinatakiwa tayari kasha kutoa kwenye system, kakutoa kwenye wewe nyumba yako inatakiwa bati 100, umepeleka bati 100, bati hazijatosha, unaambiwa zinatakiwa tena ziongezeke bati 5, 10. Sasa anajiuliza mbona hizi tena zimepungua? Lakini ujue wa Tanzania kitu ambacho naweza kusema ni kwamba ni wavumilivu sana. Anaweza kawa bajeti yake katagiwa, lakini akiambiwa anatakiwa ziongezeke bati 10 anaenda kuongeza.
Anaenda kuongeza.
Lakini ilipaswa kabla ya kujua kwamba mimi nanunua hii bati, ujue kwamba je, hii bati ina upana gani?
Ndio vile vitu ambavyo fundi aliniambia ni ule upana, hii bati ina ubora gani?
Okay, kumbe kuna sababu ya mteja anapoongea na fundi wake kabla ya kuja kufanya manunuzi ya bati amuulize fundi, umepimia bati ya upana gani, si ndio? Ili kusitokee bajeti ya unajua wengine ni watumishi wa serikali, sasa unakuta amekopa bajeti
Sawa kabisa. Mtu unakopa mahala sehemu, alafu bado ukiweka unaona haija kutosha.
alafu haitoshi, na wengine wamekopa taasisi mbalimbali, sijui wanasema umiza, sijui umiza nini, sijui damu, sijui imefanya nini. Kwa hiyo kumbe inatakiwa kabla ya kufanya manunuzi, mteja huyu alijiridhishe kwa huyu fundi kwamba nikanunue bati ya upana gani, ili kuto kumuingiza kwa gharama za ziada.
Kabisa, ni kweli kabisa.
Asante sana ndugu yangu, nimeshukuru sana, asante sana.
Karibu sana, karibu sana. Sawa,
Bwana, kwa wakati mwingine tutazungumza haya, lakini naona si haba bwana.
asante sana, nashukuru. Ah, njaa tu kaka.